Utafiti unaonesha mambo yafuatayo ni mambo ambayo yanaongoza kwa kupendwa na kwa kufanywa na watu duniani katika karne hii ya 21. Namba 5, mambo ya Mungu. Yaani hapa naongelea kuswali na kusali. Hii imechukua asilimia 40. Watu wanaenda kanisani na watu wanaenda msikitini, imechukua asilimia 40. Namba 4, mpira. Watu wengi sana duniani wanashabikia mpira. Hii imechukua asilimia 65. Namba 3, pombe, mambo ya ulevi, kunywa. Watu wengi sana duniani wanakunywa, ni walevi. Hii imechukua asilimia 70. Namba 2, mapenzi na mahusiano na ndoa. Watu wengi sana duniani wanajivovu katika mambo ya mapenzi na mambo ya mahusiano. Ukitoa wale mapadri ambao hawaowi na labda watu wengine ambao wanakuwa wameamua tu kutokuoa. Kwa hiyo mapenzi inachukua asilimia 90. Namba 1 na inayoongoza ni pesa. Watu duniani wanauana kwa ajili ya pesa. Watu kwenye mapenzi wanasalitiana kwa sababu ya pesa. Watu wanalogana kwa sababu ya pesa. Watu wanafanya shughuli hatarishi kwa sababu ya pesa. Shilingi, pesa inaua. Kwa hiyo pesa duniani ndio kitu ambacho kinaongozwa kwa kutafutwa na kupendwa na watu, kwa sababu pesa ndio muhimili wa maisha yako yote, ni pesa.